Mimi naitwa Jeremiah na mimi kwanza nilikuja nikakuta huyu mzee yuko hapa, shinda yuko na nyingi tere, manake mzee mwenyewe anasema na umri wake ule ako nayo ni miaka 95 karibu na tano huko, na angipenda mtu ambaye anaweza kumpata aje kama wale ma NGOs ama mtu ambaye anaweza kumsaidia. Na mzee miguu miwili hana, mzee hana watu wowote wa kumsaidia.
Ujambo na karibu katika channel yako ambayo ilipendayo ya Van TV Media ikishirikiana na Iyano Show KE. So leo tumeweza kutembea katika manispaa, nyumba za manispaa za Makande ili tukaweza kupiga story na mzee mmoja ambaye ni skota wa hapa, anadai haki kwa serikali kwamba iweze kumjengea nyumba, na tukaweza kuangalia hali yake ya afya imedhorooka kidogo. So kama wewe ni mgeni hapo unafanyaje? Una click the subscription button, una subscribe alafu una like. Lakini tuweze kukutana na mzee mwenyewe hapa. Unapokuona kama director wangu anaweza kuonyesha hii nyumba yake hapa, hii ndio mazingira yake ya hapa Makande. Ya. Hii ndio mazingira yake. So tunaweza kutangamana naye moja kwa moja. Ni ndio hali yake. Mzee, habari yako?
Ah, mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa David Munyambo Kevindio Nduko.
Yes.
Na sasa mimi huwa kuna shida zinanipata za maajabu, na zile shida zinaweza kutatuliwa, lakini wale watu ninao hawawezi kuzitatua, manake wananificha huku na huku, ni kitongojini, siwezi kuona watu wa kuwapasha habari. Bahati mzuri kuna bwana mmoja anaitwa Mwangi alinikuta hapa, ananifahamu kidogo, na yeye akanipa siku ya kuwalete watu wale wanaweza kunifadhili na kunihudumia, yaani upande wa kufadhiliwa. Manake hii nyumba katika Article 50, 40, 47 inasema habari ya mazingira, na hii mazingira yangu ni mabaya, manake iko ndani ya compound, na wale watu nikiwaambia hawanisikii. Hata mimi najulikana na mzee wa mtaa na chifu mdogo na chifu mkubwa na DO, na hii nimekwenda kwa PC Regional Coordinator.
Sasa mzee, umesema kwamba wewe ulikuwa skota wa hapa. Je, hao watu ambao walijenga nyumba katika eneo lako walinunua ama ilikuwa vipi?
Hapa mimi ni squatter, na hii squatter nimepewa na ofisi ya Vice President na social ili kuishi na familia yangu, na wale familia hawanijali. Nimepelekwa kwa wazee, familia ikanitoa huko. Sasa kuna watu wengi wanaweza kuniinusha hapa, na wale wanaweza kuniinusha ni wajukuu wangu, na walitoroka hii nyumba. Manake tulipofanya kesi waliambiwa na wanisaidie na hawa wakubwa, lakini hawanisaidii, wakatoroka. Na sasa siwezi kuwalazimisha watu, na hii nyumba napata shida sana, manake mimi kutoka nitoke hospitali nimekatwa miguu yote miwili, lakini kutoka nitoke hospitali hata kuna dawa zingine natumia za kunisaidia nisiende, nisihare, nisiende, nisijinyie ndani ya wheelchair. Manake mimi nakaa, sababu yake mimi nakaa ndani ya wheelchair. Hii nyumba mnaona yangu ni yangu, lakini yani ili mazingira ni mabaya sana nje na ndani ya nyumba.
Sasa mzee, ilikuwaje mpaka kuanza kujipata kwamba ume
Hali ilikuwa hapa niliumia 1952, mwaka 52, na nikapelekwa hospitali moja ilikuwa inaitwa King George 6 Hospital zamani sana, na hapo nikaja kujipata Nilikuwa nafanya kazi railway, nikagongwa, nikaanguka, ile gari karibu ianguke, nikatokea nikagongwa na jiwe. Na sababu yake kusema hivyo, hii jiwe ni kitu ya kuingia ndani ya mwili na haikotolewa. Wale madaktari manake ilikuwa mwaka wa 52 wakati wa Mau Mau, wale watu wote walikuwa wanashikwa, walikuwa wanatupwa wadi moja. Sasa kujipata, nikajipata nimeumia mguu na sikufanyiwa operation wakati huo huo. Hii jiwe ikakaa ndani ya mwili miaka, alafu nilipopata mfadhili mwingine akanifadhili, nikaenda Nairobi nikafanyiwa operation, nikapatikana na ile jiwe, ile jiwe ikatolewa, kumbe iliozesha mguu wote, na ile mguu ikakatwa. Na mguu unajua ni hata ni kama sikio. Sikio hii ikiwa mgonjwa, ile ingine inakuwa mgonjwa. Sasa hii nikakatwa miguu yote kule Coast General Hospital. Sasa
Mzee, tokea hiyo ajali ilipotokea mpaka saa hizi, je, uliweza kupata nini yoyote, msaada wote kutoka kwa serikali ama shirika la Kenya Railways?
Wakati huo nilikuwa watu hawajali sana, na mimi nikawa sijui vile na inafanyika, nikaja kukuta nimeumia kabisa. Sasa nilipokuwa hapa nikiendelea kutibiwa hospitali, sasa baadaye madaktari wakaanza kugoma, nikawa sina namna. Sasa hivi juzi juzi madaktari waligoma mwezi 2, na nilikuwa nishaangushwa ile mguu, ile connection ya mguu ikawa ilipata ajali, na mimi nikakaa mwezi 2 nje bila kutibiwa. Msichana yangu akaenda akanunua dawa chemist kule Makandara Chemist Mombasa. Sasa nilikuja nikanwa ile dawa, na sina mtu wa kunipa dawa, na njiba nawa, sina mtu wa kunipa maji, sina nini, sina lolote. Sasa kwa hivi naomba usaidizi kwa wale Wasamaria mwema wanisaidie hii nyumba yangu nipate chakula. Naumia na chakula, na manake naweza kumaliza siku 2 bila kula, na manake watu wangu walinitenga. Ile article 56 inaeleza wale wazee ambaye hawana watu wa kuwasaidia na wasaidiwe na serikali. Sasa mimi sikupata mtu wa kunisaidia hata kidogo. Mimi nilipojikuta sasa mimi nakaa hivi hivi bila kula, hata chakula kikija sina mtu wa kunipikia hata nini. Na hii nyumba yangu mnaiona namna hii, iko namna hii, hatari kwa usalama, manake mimi naweza kufa hivi hivi bila na mimi nakwenda hospitali. Kutoka hospitali nilitoka mwaka huu Disemba, manake nikiwa nimekatwa miguu miwili, na sasa sina mtu wa kunisaidia.
Na kwa sasa hivi una miaka ngapi?
Nina miaka kwa saa hii, kwa muda huu na miaka 92. Na mimi ni mzee ambaye nilikuwa sina mambo mengi ya kunywa tembo, kuvuta sigara. Sasa nikaumia, naumia na jamani.
Labda
Sasa unaishi na nani kwa sasa?
Na sasa hivi unaishi na kina nani?
Mimi naishi na watu wote, familia yangu wote, lakini hawanisaidii. Article 56 inaelezea wale wazee waliotengwa na jamii zao. Sasa hii watu wafadhili walipoletwa na ile mzee anaitwa Mwangi. Mwangi anaishi Majengo, lakini alikuwa ananipitia, nilikuwa nazunguka huko na wheelchair yangu. Sasa sina mtu wa kunisaidia.
Na wakati ukiwa mgonjwa umelazwa hospitalini, je, familia ni nani alikuwa analipa nini yako? Matibabu yako labda ya hospitalini na hapa?
Nina NHIF. Nina NHIF, ninazunguka, lakini Kama sijapata pesa ya kumlipa yule mtu wa kunisukuma, sipati madawa, sipati wema, hata ile manake mimi nasukumwa na wheelchair, nalipa pesa, na kama sina pesa sina changu. Sasa jamani, mi naomba hawa wafadhili mjitokeze, hata mkinipitia hapa mtaona ile shida ninayo, na majirani wananifahamu wote. Mimi ni mtu mwema, ni mtu najulikana na serikali, lakini serikali nikiwauliza wanaambia ni watu wa siasa, hawezi kunifadhili kunisaidia. Jamaneni, njooni mnisaidie, hata mkiangalia hii picha ya hii nyumba mtaona mimi niko hali mbaya, hatari. Na mimi
Na labda serikali iliweza kutoa ile pesa za wazee. Je, ushaipokea pesa za wazee?
pesa za wazee tunapata 2,000 mwezi, na sasa ile 2,000 wale jamaa zangu tunakutania hapa wanakula zote, manake hata wengine ni wajeuri sana na hawawezi kunisaidia na hawana nyumba, wote wanakaa hapa na manake cha bure kinapendwa. Sasa hii mimi nawaomba nyinyi wafadhili muje munitengenezee hii nyumba, munifadhili munitengenezee hii nyumba, nawaomba sana kwa heshima yenu, manake mtu afi azikwi bila kufa kabla hajafa. Lakini mimi naona ile shida mbaya kwa kula chakula, naweza kumaliza siku 2 siku 3 hata chakula kama kiko, sina mtu wa kunipikia, sina nini, sina nini.
Labda unaweza waambia labda namba ya simu, labda mtu ambaye ameguswa na kitu chochote anaweza kutuma kwa namba yako ya simu.
Ikiwa kuna mtu ameguswa na hiyo kitu, na namba yangu ni 07 12 26 27 62.
Narudia.
07 12 26 27 62, 62. Mwisho.
Aya, tukimaliza labda unaweza ambiaje wale wa nini, familia zako labda ambao wako nje ambao wanaweza tazama video kama unaweza waambiaje?
Wale jamaa zangu
Familia jamaa zako ambao wako nje na wana uwezo wa kusaidia.
hakuna yote, manake nilikuja hapa 56, na nilipokuja hapa nikawa nilikuwa natumikia wazazi wangu kuwajengea nyumba, nyumba ikiwa inaanguka kule kwa ajili ya mvua, hakuna mtu wa kuwajengea. Mimi ndio nilikuwa nakwenda nyumbani kuwajengea.
Mimi naitwa Jeremiah, na mimi kwanza nilikuja nikakuta huyu mzee yuko hapa, shinda yuko na nyingi tele, manake mzee mwenyewe anasema na umri wake ule ako nayo ni miaka 90 karibu na 5 huko, na angipenda mtu ambaye anaweza kumpata aje kama wale ma NGOs ama mtu ambaye anaweza kumsaidia. Na mzee miguu miwili hana, mzee hana watu wowote wa kumsaidia, kumpeleka hospitali hakuna.
Nipeleka hospitali,
Mzee anajikokota na hii wheelchair. Kwa hivyo hata mimi ningependelea watu waje wamuone, na wakija wamuone wamsaidie vile anasema, manake ukiona ikilia imeumwa. Kwa hivyo huyu mzee shinda zile anazipata hapa ni nyingi. Kwa hivyo ni vizuri sana hata serikali yetu ya Kenya yenyewe iangalie mambo kama hii. Watu wale ambao hawajiwezi wanakuwa wanaangalia, hata rais wetu mwenyewe anakuwa anaangalia mambo kama hii. Watu wasaidiwe wale hawajiwezi. Kwa hivyo huyu mzee anaweza kujengewa hata hii nyumba yake, manake analala na shinda, ajengewe vizuri na aonyeshwe mahali ya kukaa.
kutoka hospitali,
Kwa hivyo ni mtu ambaye na hata kupelekwa hospitali anajua akienda hospitali anatibiwa. Mzee ni mtu wa manake hii 2000 ambayo zinapeanwa na serikali hapa ni kidogo sana, haiwezi ikapeleka mtu mahali popote. Kwa hivyo
na mimi nina mayatima.
na ni vizuri tafadhali wale wanasaidia wasaidie huyu mzee. Mimi ningesema hiyo, na mzee amepeana namba yake, kwa hivyo hiyo namba mnaweza kumpigia, mnaweza kumwambia mahali yuko, mnaweza kumkuta yuko hapa hapa Makande.
Si mbali, hapa hapa tu Makande, mtamkuta hapa na kanyumba kake, na ndio wanasema yeye ni squatter, na hata hatujui mwisho ataenda wapi. Kwa hivyo mnatakikana muangalie huyu mzee zaidi. Sawa.